Alhamdulillah, tukirejea katika kipindi chetu cha Unwanul Hikam, Abul Fath al-Busti atuambia: aqbil ala nafsi wastakmil fadailaha fa anta bin-nafsi la bil-jismi insan wa in asaa musii'un falyakun laka fi urudi zallatihi afun wa ghufran. Asema aqbil ala nafsi, ilekee nafsi, wastakmil fadailaha, ukamilishe mambo bora ya nafsi. La muhimu ni mimi na wewe tulekee nafsi zetu, tuipambe nafsi kwa mambo bora ambayo kwamba ya kumridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fa anta bin nafsi la biljismi insan, wewe huitwa mwanadamu wakati nafsi yako ikiwa ni nzuri. Huitwi mwanadamu wakati nafsi yako ikiwa ni mbaya, wala huitwi mwanadamu wakati mwili wako ukiwa uko smart. Abul Fath al-Busti asema tuzilekee nafsi zetu, tuzikamilishie yale mambo bora, tuzipambe nafsi zetu kwa tabia mzuri mzuri, kwa sifa mzuri mzuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi huitwa binadamu wakati nafsi zetu zinapopambika kwa tabia mzuri. Hatuitwi binadamu kwa sababu mwili wetu unapokuwa mzuri. Akiendelea kusema wa in asaa musii'un falyakun laka fi urudhi zallatihi afun wa ghufran, wakati anapokosea mwenye kukosea, itafika wakati lazima mutakoseana, itatokea suu tafahamu. Abul Fath al-Busti asema wa in asaa musii'un, anapokosea mwenye kukosea, falyakun laka fi urudhi zallatihi, kinachotakikana kuwa kwako wewe kiwe hichi katika kule kujitokeza yale makosa yake, afun wa ghufran, uwe unakusamehe na kusamehe, uwe unakusamehe na kufinika yale madhambi yake, au safhun wa ghufran, ufungue ukurasa mpya na mwenzako na musameheane wakati linapotokea ugomvi baina ya watu wawili. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.